Kwa ajili ya kudumisha amani ya nini? Amani ya nchi. Kwa hiyo kikubwa watu wanatakiwa watambue maandalizi yanaendelea, na leo hii tulikuwa ni moja ya nini ya mwendelezo katika kuiandaa nini mechi yetu. Tulikutana kikao sawa na uongozi wa jeshi la polisi na uongozi wa Tanzania Influencer katika kuandaa nini, katika kuandaa hii mechi. Kwa hiyo mechi ipo tarehe 4 siku ya Jumapili katika viwanja vya nini, viwanja vya complex pale Kinondoni. Kwa hiyo awali ya yote sina la zaidi la kuongea zaidi. Ninao wenzangu hapa wasemaji wengi wapo hapa, mimi kama msemaji wao ambaye nilikuwa ndio mwongeaji mkuu, lakini kwa sasa kila mtu anapaswa kuongea katika kufanya nini, katika kuchochea moto wa mechi hii. Mengi yanazungumzwa kwenye mitandao kama mnavyofahamu, lakini mimi ninachofahamu, nabii huwa hakubaliki wapi kwao. Hata Mtume Muhammad alipigwa mawe, hata Isa bin Maryam ambaye ni Yesu vile vile aligongelewa mpaka na misumari, sawa eh? Lakini kikubwa sisi tunachoangalia kwamba sisi tuko kisheria, si umeelewa? Tuko kisheria na serikali sio wajinga. Mpaka ukiona serikali inakupa nini, inakupa certificate sawa ya kukusatisfy kwamba wewe na grupu lako linafaa, tafsiri yake maana yake wameangalia vigezo vyote, maana yake tumekizi vigezo, na ndio maana tukapewa nini, tukapewa usajili, sawa. Na vyama viko vingi, wewe ukiona chama hichi hakikufai, wewe tengeneza cha kwako, kwa sababu pale BMT sidhani kama kuna chama kimoja cha Tanzanian Influencers. Vyama viko vingi, watu wengi wameanzisha umoja wa aina mbalimbali, isipokuwa huu umoja wetu sawa ni miongoni mwa hizo nini, mwa hizo moja ambazo zimefanya nini, zipo katika kuihudumia nini, katika kuihudumia nchi. Na lengo letu kubwa sisi, watu wengi wanatakiwa wafahamu, sio hatupo kimaslahi. Sisi tuko tunatumia nguvu zetu, tunatumia jasho letu, tumeacha shughuli zetu kama unavyotuona hapa. Leo Captain Kizinga ameacha kazi yake makumbusho, lakini tuko naye hapa. Captain Kizinga, Captain Kizinga. Watu wote hapa, mchungaji kaacha kazi zake, Meja ameacha kazi zake, kuna Mustafa hapa ameacha kazi zake, Saidi, kuna Mwenezi, kina Machili Yanga, watu wote wameacha kazi zao. Kila mtu ana familia hapa, lakini tumeacha kazi zetu, lakini lengo letu kuutangaza umoja wetu ambao lengo lake kuu ni katika kuisupport timu yetu ya nini ya taifa. Na mfano mliuona juzi tulivyocheza na nani na Uganda, tulikuwepo viwanja vya Lavington pale Temeke, lakini kikubwa katika kuifanya nini, kuisupport timu yetu ya nini ya taifa. Na sasa hivi tunajiandaa tarehe 30 katika kuihamasisha mechi yetu ya mwisho ambao ni mechi ya maisha yetu, yani kufa na kupona. Sasa tunapokutana nani na Tunisia, ili tuweze kufanya kushinda na kupata pointi 3 ili tuweze kusonga nini, kusonga mbele. Kwa hiyo umoja huu sawa haupo kimaslahi kama wanavyoona wanavyozania wao. Maslahi sisi kama maslahi tushapata sana, kama maslahi sisi tushayakosa sana, lakini kikubwa tunachoangalia jinsi gani ya kuisupport timu yetu ya taifa na kuisupport nchi na kusupport amani ya nchi. Nchi iwe katika nini, katika utulivu kupitia nini, kupitia umoja huu. Na ndio maana tukaitwa mainfluencer. Hatukukusanywa wote mashabiki wote Tanzania nzima, tuko wale wenye nguvu katika kuhamasisha nini, hamasisha jambo hili.
Na kama uko humu nguvu una.
Na kama humu haupo maana yake nguvu huna. Hapo humu wanakaa wanaume marijali. Humu wanakaa wanaume marijali, narudia tena, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ameshasema kabisa, alijali kawamuna au nisai.
Unamaanisha nini JB?
Umeelewa?
Unamaanisha nini hapa?
Ukishavaa suruali na t-shirt maana yake wewe rijali ndio utakuwepo kwenye umoja huu. Umoja sio watu wajinga wajinga. Hilo huko mimi siko huko. Kwa hiyo kikubwa tarehe 4 siku ya Jumapili, njoo umuone Mlilo anakabana na nani? Anakabana na mchungaji. Njoo umuone Kamanda Mafole anakabana na GB 64. Hiyo game ni kali sana.
Tahadhari gani mnaendea kwenye huu mchezo mara baada ya ule wa kwanza kutamatika, mashabiki dabi kumekuwa na maneno mengi sana. Tahadhari gani mnauendea huu mchezo kuepusha maneno ambayo yanaendelea hivi sasa?
Maneno ni mengi, ndio maana nikakwambia hii ni yani kuna kitu kinachoitwa vita ya kiuchumi. Wengi wanajua huu umoja upo kwa ajili ya watu kutafuta maslahi. Sasa sisi hatuko huko. Umeelewa? Na hata wanaopiga kelele sio kwenye umoja. Yaani kama kungekuwa kweli kuna dhuluma zimefanyika, kuna mambo yamefanyika kuhusu swala la kimaslahi, sasa hizi usingetuona tuko pamoja. Mechi zishaisha. Kama ingekuwa watu wamedhulumiana hivi tungekaa tena kwa umoja huu. Wanaopiga kelele watu waliokuwa pembeni. Kuna watu walikuwa mtu yuko Marekani. Si umeelewa?
Wewe jua mtu yuko Marekani.
Si umeelewa? Wewe jua mtu yuko wapi? Marekani ndio anayepiga kelele na umoja huu, na huyu anatumwa na anatumika na baadhi ya watu ambao wana vikundi vyao vya ujanja ujanja. Watu wako wanne watano wanaandika karatasi ya watumia, wanajifanya wanaisupport timu ya taifa, wanakula hela za nchi. Sasa sisi tumeliona lile.
Yaani wao wanakula hela alafu tunafuatwa tena sisi ndio tunapiga kampeni za nini? Za kuisupport timu ya taifa. Na ndio maana tukaamua tutengeneze umoja na tuusajili rasmi. Sasa kama mtu anapiga makelele Marekani huko, fimbo mbali hayui nini? Hayui nyoka. Wanaishi kiujanja ujanja.